Ufugaji wa samaki umeanza kuimarika katika kaunti ya Tana River kama njia moja inayochangia kuwafikia ile idadi inayohitajika sokoni na matumizi ya kinyumbani kama chakula. Kuna zaidi ya wakulima 30 ambao sasa wanawafuga samaki na kuwapunguzia wenyeji dhiki ya kukosekana kwa lishe hiyo kutoka mto Tana. Kevin Mutai anatusimulia zaidi kutoka kaunti nambari 4.
Huu ni mtaa wa Kone, eneo la Hola, shilingi 100,000 atakapowauza.
Hiyo mambo ya samaki nifanye my livelihood kuwa.
Nyingine ni hawa ndege wanyama hawa wakula samaki ndio wanasumbua na wizi. Ukizubaa wezi wanakuwa wanavua wanachukua.
Soko pia limeimarika kwani samaki mmoja na wakulima eneo hili kwani wamepungua kwenye mto Tana na sasa wengi wanapata mlo na hata mtaji.
Hapa ni ile samaki moja mbili, ile ya bahati tu, lakini really fish ya kwamba mtu ataenda mtoni atatoa samaki akauze ni bahati nasibu, hakuna.
Wakati wa kiangazi idadi ya samaki huwa inapungua. Ndio huwa tuna encourage wakulima wetu kuanzisha hizo fish pond so that hata wakati wa ukame watakuwa wanaweka maji kwa hizo fish pond na wanaweza vua samaki yao.
Wafugaji wengi aidha wanalalamikia kukosekana kwa mbegu za samaki hawa aina ya tilapia ambao wanafugwa kwa wingi sehemu hii. Aidha, kuna mashirika ambayo yanaendelea kutoa mafunzo kwa wakulima kama vile WFP na Farm Africa, hasa katika maeneo ya Kinakombe, Ndura, Ngwano, Zubaki na hata Milalulu.
Ponds constructed from the ESP project were 1,000 ponds. And Tana River sub-county, we are currently dealing with 30 farmers, having individual ponds.
Demand ya samaki hapa Tana River ni kubwa, na pia kuna demand ya samaki coast mzima na nchi za nje. Kwa hivyo tunawezesha wakulima wetu wa samaki wakuwe na samaki mingi ambao watauza hapa locally na zile ambao zinakuwa excess ziuzwe nje.
Kuna zaidi ya kilomita 75 za ufuo wa bahari Hindi katika kaunti ya Tana River. Wizara ya Uvuvi inasema zaidi ya tani 350 za samaki huvuliwa kila mwaka na kuchangia pato kwa kaunti. Baadhi ya samaki wanaopatikana baharini ni kama kingfish, barakuda, tuna na hata sailfish ambao wameletwa kwa maonyesho kwenye kongamano la jumuiya ya kaunti za Pwani. Kevin Mutai, NTV katika kaunti ya Tana River.